Mji upo, lakini hajui atauendeaje. Sio kwamba hajui mji, anajua kabisa, lakini hajui jinsi ya kuendea mji. So kazi yake inakuwa ni shida kidogo. Media, nitaomba usikilize hii speaker, uisikilize kwanza. Kazi yake inakuwa ina shida kidogo, na ndio sababu kwa ufupi sana nataka nikuonyeshe jinsi ya kuingia katika mwezi kiroho. How to enter a new month spiritually. Nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ingia katika mwezi kiroho. Kwanza kabisa, kila mwezi unaouona, mwezi wowote unaouona, Biblia inaonyesha kwamba umebeba tunda. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 na mstari wa 2. Kila mwezi umebeba tunda ambalo unatakikana hili tunda Mungu amelikupatia ili ulishiriki. Na ndio furaha ya mwezi, ndio mafanikio ya mwezi, ndio ushindi wa mwezi. Neno linasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. So huu mti wa uzima ambaye ni Kristo anatoa matunda 12, na Biblia inasema kila mwezi anakupa tunda. Anayepata hili tunda ndio furaha yako. Anayepata hili tunda ndio mafanikio yako. So ukiona mwezi umekuendea vibaya, inamaanisha haukubahatika ama haukujiconnect kukutana na tunda la huo mwezi. Mungu anatoa tunda kila mwezi. Anatamani watu wake wapate. Unaiona? Anasema ulikuwepo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi. So inamaanisha huu mwezi wa 7 Mungu ana tunda ambalo amekuandalia, ambalo anatamani ushiriki. Mafanikio yako yapo katika kulikuta hili tunda. Siwezi kujua kabisa kwenye tafsiri yangu, siwezi kujua ni tunda ambalo linaitwaje. Lakini ninachojua ni kwamba Mungu anapokupa tunda ni tunda ambalo linakupa uzima. Now, kuna kitu ambacho nataka uelewe. Kila mwezi unaouona ni baraka ya Bwana. Na Biblia inasema baraka ya Mungu inatajirisha wala haileti huzuni. Mithali sura ya 10 na mstari wa 22. Kila mwezi ambao Mungu anakupatia ni baraka yake. Haiwezekani mwezi wa 7 ukawa ni laana. Baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. So katika mwezi huu kwenye fikra zako usiwaze msiba, usiwaze kulazwa, usiwaze maumivu. Mungu amekupa huu mwezi kama baraka, na baraka hii anasema inatajirisha. Ni mwezi ambao unatakikana ukufanikishe, ni mwezi ambao unatakana ukusogeshe mbele. Anasema wala hachanganyi huzuni nayo. Huu sio mwezi ambao Mungu anatarajia kuna mtu hapa ambaye utaomboleza. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Vile vile nataka ujue kitu ya kwamba kila mwezi unaouona ni Mungu ameufanya. Zaburi 118 mstari wa 24. Na Mungu hufanya huo mwezi kwa lengo la wewe kufurahia. Zaburi 118:24. Chukua hizi vitu ziunganishe pamoja, zitakusaidia. Number 1, kila mwezi unatunda. Number 2, kila mwezi ni baraka ya Bwana, sitarajii huzuni. Number 3, kila mwezi umefanywa na Bwana kwa lengo la furaha yako. Anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Mungu hajakupa mwezi ambao ni mzigo. Mungu hajakupa mwezi ambao unatakana uwe mateso. Mungu amekupa mwezi ambao unatakana ufurahie. Lakini sasa Biblia inasema kazi yake mpumbavu inachosha kila mtu. Hajui jinsi ya kuendea huo mwezi. Huu mwezi ambao umepewa, Mungu anautaka na shetani anautaka. Na hawa wote wanagombania wewe, wanakutaka wewe. So wewe ndio unayeamua jinsi gani utauendea mwezi ili uzalishe faida yake kwako. Na nitakupatia njia kama tatu hapa jinsi ya kuingia katika mwezi ili ukupe faida. Number 1, muombe Mungu Akuingize katika malango ya huo mwezi. Kila mwezi unaouona una malango, na ni lazima Mungu akuingize katika malango ya huo mwezi. Mungu hatupi tu baraka zake njiani, hapana. Baraka za Mungu zipo na malango. Unahitaji muombe Mungu akuingize katika malango ya mwezi huu. Kuna lango la baraka, kuna lango la msaada, kuna lango la kibali, kuna lango la fursa. Usipopewa nafasi ya kuingia ndani, unakaa nje ya mwezi. Utaiona katika kitabu cha Zaburi 60 na mstari wa 9. Daudi anaomba Zaburi 60 na mstari wa 9. Omba Mungu akuingize katika malango ya mwezi huu. Anasema, ni nani atakaye nipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakaye niongoza hata Edomu? Nani atakaye niingiza katika huu mji umefunga? Huu mwezi unaouona una password. Malango ni kama password ambayo Mungu anayo. So Daudi anasema, nani atakaye nipeleka hata mji wenye boma? Nani aniingize ndani? So wengi unapoona mwaka unaanza, Januari ulitoka 0, Februari ulitoka 0, mwezi wa tatu ulitoka 0, hujawahi ingia katika lango la mwezi hata siku. Na ndio sababu upati tunda lake. Muombe Mungu akuingize katika malango ya mwezi huu. Mwamini Mungu akuingize katika lango ambalo amelitengeneza mwezi huu. Na unapoingia katika lango la mwezi huu, mwezi unakufungukia. Leo hii utakufungukia katika jina la Yesu. Namba 2, naingiaje katika mwezi, pastor? Ni lazima ujifunze kuharibu madhabahu ya uovu ambayo yameinuliwa dhidi ya huo mwezi. Umeingia na adui ameingia. Sio wewe tu peke yako umeingia. Umeingia katika huu mwezi. Huu mwezi haujatengenezwa kwa ajili ya warokole. Huu mwezi haujatengenezwa kwa ajili ya wachungaji. Huu mwezi umetengenezwa kwa kila mtu. Wewe umeingia na adui ameingia. Adui anapoingia anainua madhabahu. Madhabahu yake ni ya kukuzuia wewe. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imejengwa dhidi ya wana wa Israeli. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 1. Yeriko ilijengwa kuta zake dhidi ya wana wa Israeli wasiingie. Anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka, hapana mtu aliyeingia. So katika mwezi kama huu adui anakuwa ameshasimika madhabahu yake. Mara mingi adui anaposimika madhabahu kwa wale ambao ni waombezi, anasimika madhabahu juu ya Jumatatu ya mwezi huu. Anasimika madhabahu juu ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Na ndio unaona saa nyingine unaweza ukaingia kwenye mwezi ikawa ni mwezi muovu sana kwako. Na Mungu anakuagiza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 5, lazima ushughulikie madhabahu ambaye ameinuliwa juu ya mwezi huu. Ndio sababu unaona kuna miezi unaingia ndani ina matukio ya ajabu. Anasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 7:5. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. So adui anapoingia anaingia na madhabahu, anaingia na nguzo, anaingia na maashera. Hizi ni zana zake za ushirikina za kukuzuia wewe. Hawezi ukasema mwezi uko tu bure, hapana, zipo. Sasa unaweza ukakutana na mashambulizi ambayo sio ya kwako, vita ambavyo havikuvitarajia. So unapoingia katika mwezi huu, inua tu sauti yako, unatamka madhabahu yaliyosukwa juu ya huu mwezi na uangushe. Huwezi ukajua ni mwezi ambao adui ameinua madhabahu ya ajali kwa ajili ya kuvuna uhai wa watu. Anaweza akainua madhabahu ya mashambulizi dhidi ya ndoa. Hajasema ndoa yako, lakini ndoa yoyote ambayo ni ya kimungu. So unapata umeingia katika mashambulizi. Shughulika na madhabahu yake. Namba 3, jifunze kumuinulia Mungu madhabahu juu ya huo mwezi. Takuonyesha jinsi. Muinulie Mungu madhabahu juu ya huo mwezi. Siku zote baba zetu walipokuwa wanaingia katika majira mapya, eneo jipya, mahali papya, walikuwa wanainua madhabahu.
So na wewe muinulie Mungu madhabahu juu ya huo mwezi. Takuonyesha jinsi ya kuinua madhabahu. Una uwezo wa kuinua madhabahu kwa njia ya sadaka. So unamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya huo mwezi, kugomboa mwezi huu. Una uwezo wa kuinua madhabahu ya kufunga na kuomba. So unaukabidhi mwezi mbele za Bwana kupitia kuomba na kufunga. Umeinua madhabahu. So mambo yako yote tayari umeyaweka katika madhabahu ya mfungo. Una uwezo wa kuinua madhabahu pia kwa kuwa na neno ambalo unalisimamia. Ili neno ndio madhabahu yako. Neno ambalo umelipata, ambalo unaliweka katika madhabahu ya mwezi huo. Muinulie Mungu madhabahu kwa ajili ya huo mwezi. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 6 hadi 7. Madhabahu unayoinua yanabadilisha hata na jina la huo mwezi. Wengi wanaujua mwezi wa saba. Sikiliza kwa umakini. Wengi wanajua huu ni mwezi wa saba, lakini una uwezo wa kumuinulia Mungu madhabahu. Badala uwe mwezi wa saba ukawa ni mwezi wa kibali chako. Badala uwe ni mwezi wa saba ukawa ni mwezi wa mpenyo wako. Ukawa ni mwezi wako wa kutofautishwa. Ukawa ni mwezi ambao Mungu alikukumbuka. Ndicho unachoona Yakobo anafanya hapa. Basi Yakobo akafika Lusu ulio katika nchi ya Kanani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Mstari wa 6 anasema basi Yakobo akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El-Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Madhabahu yanakupa nafasi ya kutoa jina unalotaka wewe. Yanakupa fursa uliite jina unalotaka wewe. So wengi wanajua huu ni mwezi wa saba. Kwa watu fulani hapa, nisikilize hiki ninachokisema. Kuna watu fulani hapa, maybe kwenye biashara mwezi wa saba unajulikana kama ni mwezi wa hasara kwako. Unapoinua madhabahu unauita jina mpya. Mwezi huu utakuwa mwezi wangu wa faida. Kuna watu ambao familia ziko hapa, mwezi wa saba ni mwezi wa vurugu. Lakini wewe unapoinua madhabahu, Yakobo akajenga madhabahu akayaita jina. So unaupatia jina ambalo unalitaka wewe. So unapoomba leo hii, angalia unataka huu mwezi wewe upatie jina. Wengi watasema ni mwezi wa saba katikati ya mwaka, lakini kwako wewe ni tofauti. Huu mwezi unaweza ukawa ni tofauti kwako katika jina la Yesu. Namba 4, naingiaje katika mwezi, pastor? Uweke wakfu huo mwezi mbele za Bwana. Dedicate the month before the Lord. Kuweka wakfu ni kwamba ni kuwa serious na huyu Mungu. Ukabidhi huu mwezi kwa Bwana. Usitegemee nguvu zako. Usitegemee uwezo wako. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Anasema usimtegemee wewe nguvu zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Usitegemee tu Jumatatu ya kawaida, Jumanne ya kawaida. Uweke wakfu. Mungu, nakabidhi Jumatatu yangu, nakabidhi Jumanne yangu, nakabidhi kutoka kwangu na kuingia kwangu, nakabidhi asubuhi, mchana na jioni, naziweka wakfu kwako. Hazitatumiwa na shetani dhidi yangu. Ni wewe uliye na mamlaka haya. Hakuna hata sekunda ambaye ninaitoa adui aitumie dhidi ya biashara yangu. Hivi ndio unakabidhi huo mwezi kwa Bwana. Ukiangalia mstari wa unaofuata, anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Huyu mtu alipokabidhi, Mungu anapokabidhiwa kitu anaanza kushughulika nacho. Anasema katika njia zako mkiri yeye, mtumaini, amini ulichokiomba, naye atayanyosha mapito yako. Mungu atanyosha mapito yako mwezi huu katika jina la Yesu. And then namba 5, amrisha huo mwezi uweze kukufungukia. Uamuru huo mwezi ukufungukie. Hakikisha unaamuru mwezi ukufungukie. Usianyamaze kimya. Hapana, mwezi una malango. So usiache huu mwezi ukakaa, uamuru ukufungukie. Acha mwezi ufunguke kwa ajili ya biashara yako. Acha mwezi ufunguke kwa ajili ya kazi yako. Kuna andiko katika Ayubu anasema ni nani aliyeamuru asubuhi yake? Ulishawahi amuru asubuhi yako na ukaielekeza machweo yako pa kwenda? So Mungu anakutegemea wewe ukaiamuru asubuhi yako ambayo ni mwanzo tu wa mwezi.
Amrisha asubuhi mwezi huu. Command it to open. Amrisha malango ya mwezi huu. Na nikisema malango ya mwezi, usiseme tu malango kivyo hivi, hapana. Kuna malango ya kifedha ambaye ana uwezo wa kufunga dhidi yako. That's why Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba nitabariki uzao wako na watamiliki malango ya adui zao. Kuna malango ya msaada katika mwezi huu, yaamrisha afunguke. Kuna malango ya kibali, wapo watu ambao Mungu anataka wakusaidie. Amrisha haya malango ya kibali ya kufungukie. Kuna malango ya baraka katika mwezi. Kuna malango ya fursa, mtu wa Mungu. That's why anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Hivi una tabia ya kuamrisha siku yako ambayo umeanza tu mwezi mpya, umeanza nusu mpya? Kuna watu wanaingia tu. Huna tofauti wewe na asiyeokoka. Asiyeokoka ameingia tu hivyo hivyo na wewe umeingia hivyo hivyo. So wote mnaenda na bahati hiyo hiyo. Lakini wewe unajua jinsi ya kuendea mwezi. Unaamuru malango ya mwezi kukufungukia. Ninatamka malango ya mwezi ya kufungukia katika jina la Yesu. Huu mwezi hautakunyima msaada katika jina la Yesu. Nasema mwezi huu hautakunyima msaada katika jina la Yesu. And the number 6, la muhimu zaidi hili, mfunge mwenye nguvu wa adui dhidi ya mwezi huo. Funga mwenye nguvu wa adui ambaye amesimikwa dhidi ya mwezi huu. Mwenye nguvu ni nani, pastor? Adui ufalme wake umejipanga, sio tu ni kusambaa, hapana. Ukiangalia Biblia inasema vita vyetu sio vya mwili na nyama, bali ni falme. Anaeleza mwenye nguvu ni ile roho ambayo inaamuru wengine, ndio inaelekeza zingine, ndio inaelekeza, nenda hapa, fanya hiki, chukua hiki. Ni kama kiongozi wa kikosi. So Mungu anakuagiza kwenye neno lake ya kwamba huwezi ukapata kitu chochote katika mwezi, katika mwaka, saa nyingine hata katika siku, bila kumfunga mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni ile roho ambayo inaamuru wenzake. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, wakuu juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii inakuonyesha utawala wake. So ako organized. Sio kwamba tu kuna pepo fulani linapita pita tu, hapana, liko chini ya amri. Ndio sababu kuna vitu unakemea vinajirudia. Kuna matatizo unayafunga yanajiinuka tena. Kwa nini? Haujadeal na mwenye nguvu. Sasa Yesu anakuambia kitu hapa katika Mathayo 12 mstari wa 29. Ukitaka kuona tunda la mwezi huu, ukitaka kupata fursa za mwezi huu, ukitaka kutembea katika baraka za mwezi huu, anakupa cha kufanya. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. So ili na sisi tuutege mwezi huu, utembee katika baraka ambayo hujawahi tembea nayo, tembee katika kibali hujawahi tembea nacho. Shughulika na mwenye nguvu ambaye amewekwa juu ya mwezi. Shughulika na huyu ambaye anatoa orders, nani aumwe, nani alazwe, nani afe, nani asipewe. Shughulika naye ili akose amri kwako. Shughulika na hii roho ambaye imeagizwa, imesimama mahala fulani kwenye mwezi huu, inayeamrisha nani apate, nani asipate. Ukishatoka kwenye utawala wake, ni lazima upate kile Mungu anacho. Hivi vitu sita vinakusaidia kuingia katika mwezi. Na unapoenda hivi, mtu wa Mungu, hautawahi kuwa na jana ambayo ni bora kuzidi leo. Mtu wa Mungu nisikilize. Mungu hataki jana yako iwe bora kuliko leo. Biblia inasema njia ya mwenye haki ni kama nuru inayong'aa. Mithali 4 na mstari wa 18. Nuru ya mwenye haki ni kama nuru inayong'aa. Anasema itaendelea kung'aa na kung'aa mpaka kukamilika kwake. Maana hili andiko ni kwamba hautakani kuwa na jana ambayo ni bora kuliko leo. Mwezi jana hautakikani uwe na mauzo kuliko leo. Mwezi huu una mauzo zaidi kuliko jana. Mwezi wa jana hautakikani uwe na faida kwako kuliko leo. Hautakikani utamani I wish naweza rudi kwenye mwezi wa Januari. Huu mwezi utakuwa bora zaidi katika jina la Yesu. Lakini kuna jinsi ya kuendea. Nataka tuamini Mungu ya kwamba mwezi huu Mungu atakupa tunda lake. Kila mmoja hapa atakula tunda la mwezi huu. Hayupo atakayerudi na majozi katika jina la Yesu. Huu mwezi tutaugomboa kutoka kwa mkono wa shetani.
Hakuna sekunde, hakuna dakika, hakuna saa, hakuna wiki, hakuna siku ambaye adui ataitumia dhidi yako katika jina la Yesu. Simama tafadhali. Nao katika mwezi huu tunaenda kuomba Zaburi ya 23. Hili ndio andiko tutasimama nalo, tutalitamka juu ya huu mwezi, tutabatiza mwezi wa saba na Zaburi ya 23. So kila kitu ambacho tunakisoma katika Zaburi 23 tunataka tukione katika mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako tayari hapa? Kama uko tayari simama tafadhali. Tunaenda kuubatiza mwezi wa saba na Zaburi ya 23. Atakaye kuuliza ukiwa na shida yoyote, hali yoyote, nenda cheki Zaburi ya 23. Chochote ulichokiona pale, Mungu anaenda kukupa moja kwa moja katika jina la Yesu. So tutaiomba kipengele kwa kipengele, unakioanisha na maisha yako. Watakapokuuliza mwezi wa saba ulikuwaje, utakumbuka Zaburi ya 23 ya kwamba haikuandikwa kama story, bali Mungu alikupa kwa ajili ya faida yako katika jina la Yesu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kabla hatujaomba maombi yaliyo kwenye karatasi. Asha, hakikisha wamepewa, nitakuelekeza cha kuomba. Inua sauti yako, mwambie Baba asante, asante Bwana, asante Baba yetu. Inua sauti yako, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, umenipa mwezi mpya, nina matumaini. Huu ndio mwezi ambao Bwana umeufanya. Inua sauti yako, utamkie mwezi huu, mwambie huu ndio mwezi ambao umeufanya. Baba, huu ndio mwezi ambao umeufanya. Inua sauti yako useme na Bwana, mwambie huu ndio mwezi ambao wewe Baba umeufanya. Nitaufurahia, nitaushangilia, nitasherekea. Inua sauti yako, tamka juu ya huu mwezi, utamkie mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, huu ndio mwezi ambao wewe umeufanya katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme na Bwana, mwambie huu ndio mwezi ambao Baba umeufanya, nitaushangilia, nitaufurahia. Unakumbuka alichosema katika hiyo Zaburi? Alisema hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya. Na wewe mtu wa Mungu, mnyang'anya adui mamlaka juu ya mwezi huu, mnyang'anya adui kabisa uwezo juu ya mwezi huu. Mwambie Baba, huu ndio mwezi ambao umeufanya, nitaufurahia, nitaushangilia, utakuwa ni mwezi wangu. Zaburi 118 na mstari ni ule wa 24. Hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Na wewe tangaza, huu ndio mwezi ambao Bwana ameufanya, nitaushangilia mwezi huu, nitaufurahia mwezi huu, nitausherekea mwezi huu. Hakuna huzuni kwangu, hakuna uharibifu, hakuna machozi ya huzuni katika njia zangu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, inua sauti yako. Hawajui jinsi ya kuingia katika mji, nami nakuonyesha jinsi ya kuingia katika mwezi. Utamkie ya kwamba huu ndio mwezi ambao Bwana ameufanya. Huu mwezi ni Bwana ameufanya, nitaufurahia, nitaushangilia, kazi yangu itanawiri, kazi yangu itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shughuli zangu zitazaa matunda. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kinywa chako kina mamlaka, kinywa chako kina uwezo. Huu sio mwezi wa uharibifu. Utamkie mtu wa Mungu, waambie mwezi huu ni baraka ya Bwana, haileti huzuni bali inatajirisha. Huu mwezi ni baraka ya Bwana kwa familia yangu. Huu mwezi ni baraka ya Bwana kwa huduma yangu. Huu mwezi ni baraka ya Bwana kwenye kazi zangu katika jina la Yesu. Huu mwezi ni baraka ya Bwana kwangu. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Huu mwezi ni baraka ya Bwana, hautaleta huzuni kwa watoto wangu, hautaleta huzuni kwenye kazi yangu, hautaleta huzuni kwenye maisha yangu. Huu mwezi hautaleta huzuni. Inua sauti yako ukaseme na Mungu, mwambie Baba, huu mwezi hautaleta huzuni katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme naye. Inua sauti yako useme naye. Punch. Inua sauti yako useme naye. Mwambie huu ndio mwezi ambao Bwana ameufanya, hautanipa huzuni, hautanipa maumivu. Huu mwezi nitafanikiwa. Anasema hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Anasema na baraka ya Bwana inatajirisha, haileti huzuni, haileti huzuni. Inua sauti yako, kataa lango la huzuni, halitatenda kazi juu ya mwezi huu. Lango la machozi ya huzuni halitatenda kazi juu ya mwezi huu. Lango la kujutia halitatenda kazi juu ya mwezi huu katika Jina la Yesu Kristo. Na inua sauti yako mtu wa Mungu, amrisha mwezi wa saba kufunguka, amrisha malango ya mwezi wa saba yawe wazi. Inua sauti yako mtu wa Mungu, inua sauti yako, mwambie mwezi wa saba malango yako yawe wazi. Anasema inueni vichwa enyi malango, inueni vichwa enyi malango, ili mfalme wa utukufu aweze kuingia. Ambia mwezi wa saba funguka, na amrisha Jumatatu yako kunifungukia, Jumanne yangu kunifungukia, Jumatano kunifungukia, Alhamisi iwe wazi katika jina la Yesu, Ijumaa iwe wazi katika jina la Yesu Kristo, Jumamosi yangu iwe wazi katika jina la Yesu. Inua sauti yako utamkie huu mwezi, mtu wa Mungu, usingoje kutabiriwa. Jitabirie, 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 jitabirie mtu wa Mungu. Amrisha malango ya mwezi huu yawe wazi, lango la baraka, lango la faida, lango la kibali chako liwe wazi, halitafungwa. Anasema malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi usiku na mchana. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Mbingu imekuhakikishia ya kwamba malango yako hayatafunga. Kinywa chako kinahitaji kutamka ya kwamba malango yangu ndani ya mwezi hayatafunga. Lango lako la kifedha, lango la msaada halitafunga katika jina la Yesu Kristo, na malango yangu hayatafunga katika jina la Yesu. Inua sauti yako useme na Bwana ya kwamba malango yako hayatafunga katika jina la Yesu Kristo, na malango yako hayatafunga katika jina la Yesu. Somebody inua sauti yako, tabiria mwezi huu, amrisha mwezi wa saba funguka katika jina la Yesu Kristo. Nao mtu wa Mungu mwendee mwenye nguvu wa mwezi huu katika jina la Yesu, mwambie navunja mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya uovu ambaye imeagizwa juu ya huu mwezi, na uvunja mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mashambulizi ambaye imetumwa juu ya mwezi huu, na uvunja mkono wako. Inua sauti yako, anasema mfunge mwenye nguvu, mfunge mwenye nguvu, nawe utaweza kupata bidhaa zake, utapata vitu vya nyumba yake. Inua sauti yako ukaseme na Bwana ya kwamba ninaamrisha katika jina la Yesu mwenye nguvu juu ya mwezi wa saba, roho ya uovu ambayo imesimikwa juu ya huu mwezi, roho ya kifo cha ghafla, roho ya kifo cha ghafla, roho ya hasara, roho ya aibu na fedheha ambayo imetumwa juu ya mwezi wa saba, damu ya Yesu kinyume na wewe, damu ya Yesu kinyume na wewe. Roho ya udhaifu, magonjwa, fedheha, inua sauti yako mtu wa Mungu, nenda vitani katika jina la Yesu. Yesu ametuhakikishia, anasema mtawezaje kumiliki vitu vya mwenye nguvu, vitu vya mwenye nyumba, kama hamjamfunga kwanza mwenye nguvu? Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo, shambulia madhabahu yoyote ambaye yamesimikwa na mwenye nguvu katika mwezi huu, madhabahu ya ajali, madhabahu ya mikasa, madhabahu ya manyanyaso, mateso, kukatishwa tamaa, kuharibikiwa katika ukingo wa mpenyo, madhabahu ya vurugu, ya uharibifu wa aina yoyote, mfunge mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Funga kila roho ya mwenye nguvu ambayo imeagizwa juu ya mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, nenda na damu ya Yesu, nenda kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kukatisha tamaa ambayo inatarajiwa kutumiwa katika mwezi huu, iambie huna nafasi, huna nafasi katika jina la Yesu. Huna nafasi kwa watoto wangu, huna nafasi kwenye kazi zangu, huna nafasi kwenye njia zangu, huna nafasi kwenye shughuli zangu zote. Roho ya kukata tamaa, somebody inua sauti yako, shughulika na mwenye nguvu wa mwezi huu, shughulika naye, haribu laana zake, haribu makataba yake, haribu agano lake juu ya huu mwezi juu yako, halitatenda kazi katika jina la Yesu. Whatever covenant of darkness over the month of July, I nullified by the blood. Lifute kwa damu ya Yesu Kristo. Agano lolote la uharibifu, agano lolote la uharibifu, agano lolote la mashambulizi, agano lolote la uovu ambalo limetengenezwa na mwezi huu, asubuhi yake, mchana wake, jioni na usiku wake, tunaliharibu katika jina la Yesu Kristo. Haribu na sadaka ambayo imetolewa, haribu na dhabihu ambayo imesimikwa dhidi ya huu mwezi, kuangamiza, kuharibu, kuchinja na kuua. Inua sauti Yako mtu wa Mungu anasema mwivi haji ila kuua, kuchinja na kuharibu, halitatenda kazi kwako, ila mimi nimekuja ili muwe na uzima na muwe na uzima tele tele. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Yesu anasema adui amekuja aibe, achinje, haribu. Inua sauti yako, haribu hilo agano katika jina la Yesu Kristo. Haribu hilo agano na mwezi huu katika jina la Yesu Kristo, agano la kukuangamiza wewe, agano la kukukatisha tamaa, kukurudisha nyuma, kukushambulia, kukuvamia kwa hali yoyote. Mwambie Baba, ninalivunja agano la uovu juu ya huu mwezi, ninafunga mwenye nguvu dhidi ya huu mwezi, ninaharibu kabisa malango yake. Ulisema utalijenga kanisa lako, malango ya kuzimu hayatalishinda. Lango la ushirikina ambalo limesimikwa juu ya huu mwezi nalishusha, naliporomosha dhidi yangu, e Bwana. Lango la aibu na fedheha, lango la kifo na mauti ambalo limeinuka juu ya mwezi huu, Baba, naliondoa katika jina la Yesu Kristo. Lango la mateso na fedheha ya hali yoyote, fadhaa ya hali yoyote. Inua sauti yako mtu wa Mungu, nenda katika jina la Yesu Kristo, ukabidhi mwezi huu mbele za Bwana. Mwambie Baba, na kukabidhi mwezi huu wa saba, nenda nami. Anza kuomba hilo ombi la kwanza, acha Bwana aende na wewe. Kumbuka ni Zaburi ya 23. Oh, anza kuliomba hilo ombi, mwambie Baba, najisalimisha kwako, niongoze mwezi huu, niongoze mwezi huu, e Bwana, ongoza hatua zangu, ongoza kazi zangu, ongoza safari zangu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, jikabidhi kwa Bwana, jikabidhi kwa Bwana. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ruhusu akuchunge, ruhusu aende na wewe, ruhusu akuongoze katika mwezi huu. Ruhusu Bwana aongoze hatua zako, hatua za watoto wako, hatua za kazi yako, hatua za nyumba yako. Hautakosea, hautajutia. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Mpokee kama mchungaji wako mwezi huu, mpokee kama Mungu anayechunga hatua zako. Oh, anasema Bwana anapendezwa na hatua za mwenye haki. Anasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Kwa nini usijikabidhi kwake? Mwambie Baba, mwezi ongoza hatua zangu, sitaingia kwa gari la uharibifu, sitapatikana mahala pa uharibifu, sitaipatikana kwenye mahala pa maangamizo. Ongoza hatua zangu e Bwana, sitaingia kwenye lango la hasara, sitaingia kwenye lango la kujutia. Mungu, ongoza hatua zangu, sitaingia katika mtego, sitaingia katika shimo, sitaingia katika uharibifu. Baba, ongoza hatua zangu, niimarishe katika ushindi e Bwana, niimarishe hatua zangu katika faida, imarisha hatua za watu wako katika kibali. Inua sauti yako, liombe ile ombi, mwambie Baba, najikabidhi kwako Bwana, najikabidhi kwako, najisalimisha kwako, niongoze, niongoze mwezi huu, nisikosee mwezi huu, nisijutie mwezi huu, sitalia, sitalalamika, sitajutia mwezi huu. Kataa mtu wa Mungu, acha Bwana aongoze hatua zako, ya kwamba hautajutia kazini, hautajutia maamuzi yako, hautajutia hatua ambazo ulichukua, hautajutia maamuzi uliyoyafanya. Mwambie Baba, ongoza hatua zangu na kupokea leo kama mchungaji wangu katika mwezi huu. Wengine wakiamini magari, wengine wakiamini farasi, mimi nakutegemea, nakutegemea. Ongoza hatua zangu e Bwana, ongoza hatua zetu e Bwana. Baba, ongoza hatua zetu. Haitasikika ajali, hautasikika mkasa hapa, halitasikika chochote cha maangamizo kwa watu wako. Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Mungu, ongoza hatua za hao watu, waongoze katika mafanikio, waongoze katika ushindi, waongoze katika hofu ya Bwana, watoe katika mitego ya kishirikina, wavushe Bwana katika mashimo ya kipepo ambaye yametengenezwa kwa ajili ya mwezi huu kuwatega wengi. Hawa hawatategwa, hawa hawatakamatika, hawa hawatategwa katika jina la Yesu. Twa Mungu, inua sauti yako, mwambie Baba, niongoze, nakataa, sitajutia, sitajutia mwezi huu, sitajutia lolote, sitajutia katika jina la Yesu. Mtego wa kuumizwa, mtego wa kuharibikiwa, mtego wa maangamizo hautanipata. Baba, ongoza hatua zangu, ongoza hatua za kazi yangu, ongoza hatua za biashara yangu, ongoza hatua zangu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mtu wa Mungu, anza kuliomba hilo ombi la pili. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Omba hilo ombi la pili, mwambie Baba, kwa mkono wako wezesha mahitaji yangu, nisipungukiwe na kitu mwezi huu. Inua sauti yako, acha Bwana akushibishe na wema, acha Bwana akushibishe na fadhili. Mtu wa Mungu, omba wema wake, omba fadhili zake zishughulike na mahitaji yako. Hautakwama popote. Kwenye ada za watoto hautakwama, kwenye kodi hautakwama, kwenye chakula cha kila siku, mkate wako wa kila siku hautakwama, kwenye miradi yako hautakwama. Inua sauti yako, mwambie Baba, kwa mkono wako, kwa mkono wako Bwana, fadhili mahitaji yangu, wezesha mahitaji yangu, nisipungukiwe na chochote. Inua sauti yako mtu wa Mungu, inua sauti yako mtu wa Mungu. Batiza mwezi huu wa saba na Zaburi ya 23. Oh, umeisoma sana, umeisikia sana, lakini leo hii tembea katika ubatizo wake, tembea katika ubatizo wake, tembea katika ubatizo na roho ya Zaburi 23 ya kwamba hutapungukiwa katika jina la Yesu. Kabla hitaji halijainuka, mkono wa Bwana utakuwepo, ufadhili wa Bwana utakuwepo. Kabla hitaji halijainuka, mkono wa Bwana utakutetea. Mwambie Baba, shughulika na mahitaji yangu mwezi huu, nisipungukiwe popote katika jina la Yesu Kristo. Nifumbulie mkono wako Bwana, tosheleza mahitaji yangu ninayeyajua na nisiyoyajua. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Utakapohitaji msaada, mkono wa Bwana ukupe. Utakapohitaji kibali, mkono wa Bwana ukupe. Utakapohitaji fedha, mkono wa Bwana ukupe. Utakapohitaji chochote, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hili ndio tamko letu katika mwezi huu. Hautapungukiwa, huduma yako haitapungukiwa, ndoa yako haitapungukiwa, familia haitapungukiwa na chochote. Inua sauti yako, jiombee, jiombee mtu wa Mungu katika jina la Yesu, jiombee katika jina la Yesu Kristo. Oh, inua sauti yako sasa, anza kuomba ombi la tatu, anza kuomba ombi la tatu. Baba, mwezi huu wa saba nipe fursa za kiungu za kazi, nipe fursa za biashara, nipe fursa za watu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, inua sauti yako. Anasema katika majani mabichi atanilaza, katika malisho ya majani mabichi atakulaza. Hiki ndio anatamani uwe nacho. Inua sauti yako, omba lango la fursa, omba lango la fursa kaka. Unahitaji fursa moja tu na maisha yako yatatoka. Unahitaji ukutane na watu wachache tu na maisha yako yatafunguka. Unahitaji fursa moja tu. Mwambie Baba, nipe fursa mwezi huu, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na watu wazuri, nikutanishe na lango nzuri, nikutanishe na lango lililo nzuri. Inua sauti yako, jiombee. Acha Bwana akupe lango nzuri. Anasema kamba zangu zimeniangukia mahali pazuri. Watu wa Mungu, kuna mahali pazuri, kuna kamba za kibali, acha zikuangukie mwezi huu. Anasema kamba zangu zimeniangukia, nimeniangukia mahali pazuri, nimeupata urithi ulio mzuri. Inua sauti yako, omba Bwana, mwambie Baba na kuomba fursa. Daudi anasema kamba zimeniangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Hiki ndio unakiomba. Omba Bwana akupe fursa zilizofichika. Zipo fursa za kazi, zipo fursa za watu wazuri, zipo fursa za faida, kunazo. Inua sauti yako. Alikuwa alisema nitakufungulia hazina yake nzuri. Inua sauti yako mtu wa Mungu, mlilie Bwana, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwezi huu wa saba na kusihi nipe katika jina la Yesu, mwezi wa saba nipe fursa za kiungu, nipe fursa za kiungu. Asiye na kazi, acha Bwana akupe kazi itakayofuta machozi yako katika jina la Yesu Kristo. Mwanabiashara, omba Bwana akupe fursa, zipo zilizofichika. Ndio sababu alisema nitakufunulia, Kufunulia hazina za siri ambazo zimefichika. Hizi ndio fursa. Daudi anasema Bwana amuongoze katika majani mabichi, amlaze, amlaze kwenye majani mabichi, amlaze. Inua sauti yako. Kazini kwako kuna safari ambazo sio wengi wanaenda, lakini wewe utaenda. Kuna wachache wanaochaguliwa, lakini wewe utachaguliwa. Inua sauti yako, jiombee. Jiombee, jiombee mtu wa Mungu. Huyo Mungu anasema katika majani mabichi atakulaza. Sio kwamba utavizia, atakulaza. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika malisho ya majani mabichi atakulaza. Mwambie Baba, nipe fursa za kiungu za kazi, fursa za kiungu za kibiashara, fursa za watu wazuri, watu ambao watanipa biashara, watu watakaofadhili mtaji wangu, watu watakaofadhili kazi yangu, watu watakaosimama nami na kuniunga mkono. Ungeinua sauti yako mtu wa Mungu. Hauhitaji milango mitano, mmoja tu, mlango mmoja tu, mlango mmoja tu, mtu wa Mungu unakutoa katika jina la Yesu. Inua sauti yako, jiombee, jiombee katika jina la Yesu, jiombee katika jina la Yesu Kristo. Omba hilo ombi la nne, omba hilo ombi la nne katika jina la Yesu. Bwana, mwezi huu nibariki na amani, nibariki na utulivu, niondolee chochote cha kuniumiza, niondolee chochote ambacho ni fujo, niondolee o Bwana fujo aina yoyote, niondolee michafuko kwa jina la Yesu Kristo. Anasema kando ya maji ya utulivu atakulaza. Mtu wa Mungu, kwa nini usilipokee? Kwa nini usipokee utulivu wa Bwana? Vurugu hazitakuwepo kwenye ndoa yako na kwenye nyumba yako, vurugu hazitakuwepo kazini kwako. Acha huyu Bwana akupe utulivu, acha huyu Bwana akubatize na roho yake ya amani, roho ya amani na utulivu. Kwa mara ya kwanza hakuna stress kwako, hakuna pressure katika jina la Yesu Kristo, hakuna pressure juu yako. Bwana atasimama na wewe. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Anasema kando ya maji, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hata kuongoza katika vurugu tena. Pressure ya ada, pressure ya watoto, pressure ya magonjwa hauwezi ukaiona tena. Pressure ya kuibiwa na wafanyakazi hauwezi ukaiona tena. Pressure ya kuharibikiwa vitu vyako hauwezi ukaiona. Mwambie Baba, mwezi huu nakuamini katika jina la Yesu. Kando ya maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu, e Bwana nilaze katika jina la Yesu, nilaze kando ya maji ya utulivu, nilaze. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kando ya maji ya utulivu Baba utanilaza, utanilaza, utaniongoza hatua zangu katika amani, katika utulivu mwezi huu. Oh, katika jina la Yesu, malumbano, mivutano, kinachosimama kati yako na mwenzi wako kinaondolewa katika jina la Yesu Kristo, kinaondolewa. Inua sauti yako useme na Bwana, kando ya maji ya utulivu akuongoze, kinachokuwakilisha vibaya, kinachosababisha machafuko na wewe na bosi wako, acha Bwana akiondoe katika jina la Yesu. Kinachokugonganisha na watoto, kinachokugonganisha wewe na watu, kinachokuwakilisha vibaya na watu hakitakuwepo. Mwambie Baba, kando ya maji ya utulivu niongoze katika jina la Yesu Kristo. Oh, ni Zaburi ya 23 mtu wa Mungu ndio tunaiomba. Anza kuomba hilo ombi la tano katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana, mwambie Baba, kwa nguvu ya uwepo wako niondolee tukio lolote la kuniangamiza mwezi huu, niondolee tukio lolote la kunijeruhi, niondolee tukio lolote la kuniumiza kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Mshale mmoja wa adui una uwezo wa kufanya maharibifu makubwa kwako. Kataa, kataa mwezi huu, kataa katika jina la Yesu. Mwambie Baba, niondolee, niondolee tukio lolote, tukio lolote, tukio lolote, tukio lolote, e Bwana, katika jina la Yesu. Katika huo mstari wa 4, inua sauti yako muombe Bwana. Anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vitanifariji, vitanilinda tu, tazuia chochote ambacho kilitumwa kuniangamiza, tazuia chochote ambacho kiliagizwa kuniharibu. Inua sauti yako mwambie Baba, kwa nguvu ya uwepo wako zima tukio lolote.
Zima tukio lolote, haribu kabisa tukio lolote la kishetani dhidi yangu katika jina la Yesu. Haribu tukio lolote la kipepo juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Ungeliomba mtu wa Mungu, ungeliomba katika jina la Yesu tukio lolote juu ya watoto wako, tukio lolote juu ya mumeo linalotaka uwe mjane, kataa katika jina la Yesu Kristo. Linalotaka uwe yatima, linalotaka ukose kazi, linalotaka ufilisike, linalotaka uangamiwe, inua sauti yako, liombe liwe mbali. Mwambie Baba, liweke mbali na mimi. Anasema uovu hautakaa karibu na wewe, uovu hautaingia hemani mwako. Omba ili andiko, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, uovu hautaingia hemani mwako. Mwambie Baba, natakaza malango yangu, natakaza malango yangu katika jina la Yesu Kristo. Uovu hautaingia, uovu hautaingia, msiba hautaingia katika malango yangu. Inua sauti yako. Alisema katika hiyo Zaburi ya 91 mstari wa 10, akasema uovu hautakaa katika malango yako. Inua sauti yako, muombe Bwana, mwambie Baba, weka mbali tukio lolote, tukio lolote, tukio lolote cha kuniangamiza, cha kunikatisha tamaa, cha kuniharibu. Nipe Zaburi 91. Anasema uovu hautakaa hemani mwako, hautakaa hemani mwako. Somebody inua sauti yako ili kama unaweza liombe kwa lugha, liombe kwa lugha, maana hujui. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Liinulie sauti, mwambie Baba, hili ndio fungu langu, hili ndio fungu langu. Chochote ambacho kinataka kikuache yatima, chochote ambacho kinataka kikuache mjane, chochote ambacho kinataka kikuache huna kazi, huna watoto, inua sauti yako, hakitatokea katika jina la Yesu. Hakiwezi kikatokea mwezi huu, hakitatokea. Funga lango lake, funga lango lake. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, jiombee, ni maombi yako, inua sauti yako. Mabaya hayatakupata wewe. Amemaanisha wewe, anamaanisha wewe na mimi. Mabaya hayatatupata, msiba hautaingia kwenye malango yetu, machozi ya huzuni hayataingia kwenye malango yetu, uharibifu hautaingia kwenye malango yetu, kujutia haitaingia kwenye malango yetu, kusalitiwa haitaingia katika malango yako, kuibiwa haitaingia katika malango yako, wala tauni haitakaribia hema lako. Somebody inua sauti yako, jiombe, mwambie Bwana, weka tukio lolote mbali na mimi, weka tukio lolote mbali nami katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba hilo ombi la sita, mwambie Bwana, nitendee jambo jipya, nitendee jambo jipya. Kiwezekana tafuta mwenzako, omba na ya kwamba umepata miezi mingine, lakini mwezi wacha Bwana atende jambo jipya. Tafuta mtu uombe na mwambie Baba, mtendee jambo jipya, tenda jambo jipya e Bwana. Inua sauti yako mtu wa Mungu, hakikisha uliye naye anaweza akaomba. Usiende kwa asiyeomba kwa sababu itakugharimu. Baba, tenda jambo jipya kwangu mwezi huu, litakalo kutukuza zaidi, litakalo kuheshimisha zaidi, litakalo kutukuza zaidi, nijaze na wema wako. Inua sauti yako mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana akutendee. Alisema ataandaa meza katikati ya watesi wenu, atakuandalia meza kwa waliokucheka, atakuandalia meza kwa waliokudharau, atakuandalia meza kwa waliosema haufai, atakuandalia meza mtu wa Mungu. Inua sauti yako, mwambie Baba, tutendee, tutendee jambo jipya mwezi wa 7 2026. Do a new thing in the camp, oh God. Do a new thing in the midst of your people. Tenda jambo jipya katika maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara yao, kwenye shughuli zao, kwenye huduma zao. Baba, tenda jambo jipya. Wewe mwenyewe uliahidi, ulisema tusiangalie mambo yaliyopita, hatutaangalia yaliyofanyika Januari, tusiangalie ya Februari, tusiangalie mambo ya mwezi wa 3 wa 4. Ulisema tazama natenda jambo jipya, lazima litajibuka, nitafanya hata njia na mito ya maji jangwani. Inua sauti yako mtu wa Mungu, muombe Bwana akutendee jambo jipya kabisa, jambo jipya kabisa. Shika hela ambayo hujawahi shika, fanye kazi ambayo hujawahi fanya, kutana na watu ambao hukuwahi dhani utakutana nao, kuweka katika viwango ambavyo hukutegemea utafika. Inua sauti yako, amekuahidi, alisema nitakuandalia wewe.
Nitakuandalia wewe na watoto wako meza katikati ya watesi wako. Nitakuandalia meza, watakapokuchukia ndivyo nitakavyokuinua zaidi, wanavyokusema ndivyo ninavyokutofautisha wewe. Dai hiki kitu, mtu wa Mungu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, machoni pa waliosema wewe huwezi olewa, waliosema wewe huwezi ukajenga, waliosema wewe huwezi ukapata kazi, waliosema wewe huwezi ukawa na usafiri, waliosema wewe huwezi ukapata faida katika hili. Inua sauti yako, mwambie Baba, tuandalie, tuandalie hii meza mwezi huu, tuandalie hii meza, tuandalie hii meza. E Bwana, make it, oh God, make it, oh God, against the wish of our enemies. Inua sauti yako kinyume na matamanio ya adui zako, kinyume na matarajio yao, kinyume na shauri lao. Acha Bwana atengue ajenda yao. Acha Bwana atengue ajenda yao, kinyume na shauri lao, kinyume na matarajio yao. Alisema nitakuandalia meza. Usiangalie walichotarajia kwako. Walisema utafeli, nitakuandalia mafanikio. Walisema utakufa, nitakuandalia uzima. Walisema utaaibika, nitakuandalia utukufu. Walisema hautaolewa, na kuandalia kabisa ndoa. Walisema hutazaa, na kuandalia mapacha. Inua sauti yako, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, tutendee, tutendee jambo jipya, tutendee katika jina la Yesu, tutendee. Somebody inua sauti yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akutendee, mwambie Bwana akutendee jambo jipya kabisa katika jina la Yesu Kristo. Nao inua sauti yako, jiwekee mkono ukiomba hilo ombi la saba. Mwambie Baba, na kuomba neema mpya, kibali kipya katika jina la Yesu, baraka upya katika mwezi huu. Pokea kibali kitakachokutembeza katika kila siku ya mwezi huu. Pokea neema, hautashindwa na lolote. Anasema nayaweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Pokea neema mwezi huu katika jina la Yesu. Ipo neema ya mwezi wa saba, neema inayobadilisha watu, neema inayopandisha watu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, ipokee mtu wa Mungu. Oh, katika huo mstari wa 5 anasema kwenye kichwa chake anakupaka mafuta mabichi, anakupaka mafuta kichwani pako na kikombe chako kinafurika. Pokea neema itakayofurisha kikombe chako, kitakayojaza kapu lako, itakalojaza juhudi zako. Neema mpya, mtu wa Mungu. Omba Mungu, mwambie Baba, nipe neema mwezi huu, sitapungukiwa, nipe neema. Neema e Bwana ya kutenda kazi yangu kwa ustadi, neema itakayotofautisha kazi zangu, neema itakayotofautisha juhudi zangu katika jina la Yesu. Omba Bwana akupe neema, omba Bwana akupe neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana akupe neema. Anza kutamka hilo ombi la mwisho. Anasema hakika wema na fadhili zitakufuata. Tamka unachotaka kuona, tamka unachotarajia, tamka unacholenga, tamka mtu wa Mungu. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Tamka unachotaka kuona kazini kwako, fumbua kinywa chako, tamka unachotaka kuona kwenye ndoa yako. Daudi alifumbua kinywa akasema hakika wema na fadhili lazima vinifuate mimi siku zangu zote, na mimi nitakaa katika nyumba ya Bwana. Na wewe tamka kila ambacho kitakuleta kwa madhabahu haya ili uweze kumshuhudia Bwana, kila ambacho kitakurejesha katika nyumba ya Bwana. Tamka kitu kwenye afya yako, tamka kitu kwenye uchumi wako, tamka kitu kwenye ulinzi wako usiku na mchana, Bwana akulinde. Tamka kitu kwenye watoto wako, tamka kitu kwenye kazi yako, iwe kazi ya faida, iwe kazi ya mpenyo, iwe kazi iliyoshiba fadhili, kazi iliyoshiba kibali, kazi iliyoshiba upendeleo, kazi iliyojazwa na msaada wa Bwana, kazi iliyoshiba oh, rapasandelebosha kata. Vingine vitaje kwa lugha. Acha Roho wa Bwana akutamkie, acha Roho wa Bwana akutamkie, mtu wa Mungu. Inua sauti yako, umejazwa na Roho Mtakatifu, nena katika lugha kama tamko lako.
La kiroho, acha Roho wa Bwana akutamkie, acha Roho wa Bwana alitamke, maana vingine hauvijui. Let the Spirit of God utter them for you. Raposeka payata shetelebosinta yaka shelibosakata. Mtoto au kijana, baba au mama, katika nyumba hii lazima watofautishwe katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zao ziinuke, raposakatayaka, biashara yao lazima ikaweze kunawiri, kazi ya mikono yao ifaidike, raposekepaya, safari zao zizae matunda, juhudi zao zirudishe faida katika jina la Yesu. Hayupo atakayejutia mwezi huu, hayupo akujutia mwezi huu Bwana, hayupo akujutia mwezi huu. Ninautakaza kwako, ninautakaza kwako Bwana. Haya hayatakuwa madhabahu ya msiba, hayatakuwa madhabahu ya mizozo, bali yawe madhabahu ya mgeuko, mabadiliko, ushindi mkubwa kwa watu wako, kibali kisicho cha kawaida, marejesho kwa waliopoteza. Tamka marejesho, mtu wa Mungu, katika ukumbi huu. Tangaza chochote kilichochukuliwa kwako kinarejeshwa mwezi huu, kinarejeshwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako, chochote kilichochukuliwa kwako, hata kwa kutojua, whether katika usingizi, whether katika hali ya kawaida, chochote ambacho adui alichukua kwako, alinyemelea akachukua kwako, tangaza marejesho. We decree restoration, God, a restoration Jesus, a restoration God, a restoration God. Fursa zilizopotea, nafasi zilizopotea, watu waliotolewa kwako, Mungu anakurejeshea katika jina la Yesu. Amani ambayo ilipotea, pokea tena, pokea tena katika jina la Yesu. Kibali chako kilichopotea, acha Bwana akupe marejesho. Inua sauti yako, mwambie Baba asante, asante Baba. Muinulie Bwana sauti yako, ukiweza kumpigia makofi, piga makofi ya ushindi, maana unaingia katika mwezi uliojaa na kushiba unono. Baba asante, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Huu mwezi uwe tofauti kwako katika jina la Yesu. Mwezi uwe mwezi wa marejesho kwa wengi hapa katika jina la Yesu. Wote ambao adui aliwaondoa maishani mwako, Bwana akurejeshee katika jina la Yesu. Nafasi yoyote uliyopoteza, nenda urejeshewe maradufu katika jina la Yesu. Mwezi huu utukufu wa Bwana ukufunike. Aibu haitapata nafasi kwako katika jina la Yesu. Kwa madhabahu haya na kutamkia ulinzi mkali. Natangaza ulinzi mkali kwako. Jicho la Bwana likutazame katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukulinde katika jina la Yesu. Wakitafuta waliouawa, wewe hautakuwemo katika jina la Yesu. Wakitafuta vilivyoharibiwa vya kwako havitakuwepo katika jina la Yesu. Wakitafuta nyumba zilizovunjwa, ya kwako haitakuwepo katika jina la Yesu. Nenda ulindwe na Bwana katika jina la Yesu. Alisema wewe ni mboni ya jicho langu, atakaye kuguza wewe ameniguza mimi. Nami nakutamkia katika madhabahu haya, hili ndio litakuwa fungu lako mwezi huu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako kwa madhabahu haya na ibariki mikono yako. Na ninatangaza katika mwezi wa 7, chochote utakachoshika kiinuke katika jina la Yesu, kifanikiwe katika jina la Yesu. Mikono ulionyosha kwa madhabahu haya haitaua mtaji katika jina la Yesu, haitapoteza fursa katika jina la Yesu. Lolote utakaloanzisha, pokea neema ya kumaliza katika jina la Yesu. Pokea speed ya kumaliza katika jina la Yesu. Hii mikono itashika hela. Nasema hii mikono itashika hela. Bwana ataziba mashimo ambayo adui aliweka kwenye mikono yako. Nenda uonje utele katika jina la Yesu. Nenda uonje unono wa Bwana katika jina la Yesu. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Alichoanzisha Mungu katika maisha yako, nenda akamilishe mwezi huu katika jina la Yesu. Akamilishe mwezi huu katika jina la Yesu. Ninanena na madhabahu ya nyumba ya baba yako, ninanena na madhabahu ya nyumba ya mama yako, haitakupata wewe katika jina la Yesu. Malaika wa madhabahu haya akutetee mjini na kijijini katika jina la Yesu. Popote watataja jina lako kwa uovu, nalifuta katika jina la Yesu, naliondoa kwao katika jina la Yesu. Ghadhabu ya Mungu inuke kwa madhabahu yoyote yanayotafuta kukuangamiza katika jina la Yesu. Nenda uishi katika jina la Yesu Kristo.
Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Mwezi huu uwe mwezi ambao ni mwanzo wa majira kwako, na majira uliyopoteza yanarejeshwa tena. Anasema Bwana mwenyewe atainuka na kuirehemu Zayuni, maana majira yaliyoamriwa yamefika. Nimesimama kwa madhabahu haya nikwambie majira yako ya kutukuzwa yameanza katika jina la Yesu. Majira ya kurejesha jina lako yameanza katika jina la Yesu. Majira ya kukupamba upya nenda yameanza katika jina la Yesu. Uwe tofauti katika jina la Yesu. Nasikia moyoni mwangu akisema, ambia Zayuni vita vyake vimeisha. Chochote ambacho umepambana nacho kuanzia Januari, Februari mpaka leo hii, vita vyako vimekamilika katika jina la Yesu. Na kupigia tarumbeta ya ushindi vimeisha katika jina la Yesu. Vita vya kifedha vimeisha katika jina la Yesu. Vita vya nyumba ya baba yako vinakamilika leo katika jina la Yesu. Vita vya mtaa wenu vinaisha leo katika jina la Yesu. Na kutangaza zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Baba, asante maana umefanya na unawarudisha na ushuhuda. Mshale wowote ambao umeachiliwa magharibi, kaskazini, kusini au kaskazini, ambao unatafuta mama, baba, kijana au mtoto, hautapata mtu yeyote kwa madhabahu haya katika jina la Yesu. Nami naachilia mshale wa moto, naachilia mshale wa damu ya Yesu. Mshale wa ushirikina ambao unatafuta kukuporomosha unatenguliwa katika jina la Yesu. Mshale wa kifo cha ghafla unaondolewa kwako katika jina la Yesu. Nenda ufurahie mwezi huu katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Upo katika ibada hii na unajua kabisa sijaokoka. Hawezi ukawa kwa maombi kama haya na ukacheza na maisha. Unahitaji Yesu aingie katika moyo wako ili akuingize kwenye gari hili ambalo linaelekea katika ushindi. Kama unajua hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, mahala ulipoinua mkono wako nikusaidie. Kuna yeyote anajua kwamba pastor, sijaokoka, sitaki kuacha nyuma, nataka niingie katika ushindi wa mwezi huu. Kama upo, inua mkono wako nikusaidie. Father, we give you praise. Naomba uketi, muandalie Bwana sadaka, na kama yupo njoo tu hapa mbele. Usiseme ya kwamba sikupewa nafasi, unataka kuokoka, njoo tu nitakusaidia. Muandalie Bwana sadaka, sadaka nzuri tu katika mwezi huu wa saba. Mwamini Mungu ya kwamba mkono wangu hautakuwa bure. Mwamini Mungu, huu mwezi usiwe mwezi wa hasara kwako. Andaa sadaka yako, andaa sadaka yako, ni zaka, ni dhabihu, malimbuko, kile ulichokuja nacho mbele za Bwana. Mwandalie sadaka hii, mwandalie hii sadaka katika jina la Yesu. Kesho tutakuwa hapa, siku yetu nyingine ambayo tunarudi mlimani mwa Bwana kwa ajili ya kusukuma maombi yetu. Kumbuka tulichokufundisha siku ya kwanza, sheria ya mfungo ni uendelevu. Endelea tu, acha tusukume mpaka tufike mahali ambapo umeishika baraka yako mkononi. Leo ni wingu fulani, kesho lingine linafunguliwa. So hakikisha umefika kesho, and then asubuhi saa 12 tutakuwa pamoja na utabarikiwa. Nitakuombea, and then baada ya hapo nitakukabidhi kwa hao watakuongoza sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu namkabidhi kwako, namuachanisha na kifungo cha aina yote, namuachanisha na mtego wa aina yote. Natamka neema juu yake, natamka ushindi kwake, natamka baraka juu yake kwa damu ya Yesu. Navunja kila laana juu yako katika jina la Yesu, amen. Nenda naye, atakuongoza sala ya toba, and then urudi uendelee katika ibada. Please, nakukumbusha kesho usikose. Jumapili ni ibada yetu ya kuosha mguu. Tunavuka majira mapya, so usikose ibada hii kwa lolote. Njoo ili ukaweze kupokea cha kwako kutoka